Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Elisha ni mtu kama sisi, alisimama akaitabiria nchi. Nami naitabiria nchi yetu ya Tanzania iwe ni nchi ambayo haizai kufa kufa wala haizai mapoza. Bwana aondoe majanga ndani ya taifa hili. Bwana aondoe misiba ndani ya taifa hili. Bwana aondoe magonjwa mlipuko ndani ya taifa hili. Bwana waponye watu wote na wabarikie kwenye kazi zenu. Zaburi ya 65 mstari wa 9 hadi wa 11. Biblia inasema Bwana ameikumbuka nchi. Nami naomba Bwana aikumbuke nchi yetu. Nasema Bwana aikumbuke nchi yetu. Anasema Bwana umeijiria nchi na kuistawisha. Bwana akujirie wewe na akustawishe. Bwana wajirie watoto wako na wastawishe. Bwana umeitajirisha sana nchi na Bwana akutajirishe sana wewe na uzao wako. Biblia inasema mto wa Mungu umejaa maji, wawaruzuku watu nafaka, maana ndio itengenezaye ardhi. Matuta yake wayajaza maji, wapasawazisha palipoinuka, wailainisha nchi kwa manyunyu, waibariki mimea yake. Umeuvika mwaka taji ya wema. Mwaka wako uvikwe taji ya wema. Mwaka wako uvishwe ustawi. Mwaka wako uvishwe nuru. Mwaka wako uvishwe afya. Mwaka wako uvishwe heshima. Mwaka wako uvishwe kibali. Umeuvika mwaka wako taji ya wema wako. Mapito yako yadondoza, yadondoza unono. Sema amina kwa jina la Yesu. Bwana ameikumbuka nchi. Maana yake Bwana amenikumbuka mimi na Bwana amekumbuka wewe. Si kwa sababu ya mabaya bali kwa sababu ya mema. Kwa mantiki hiyo, leo kila mmoja wetu apokee roho ya usitawi, roho ya kuinuliwa, roho ya kuinuliwa iwe juu yako na juu ya watoto wako. Kataa roho za kufa kufa, kataa roho za kuzama poza. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.